Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2026, ambapo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya Kwaresma mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo yatakuwa kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza b, aya ya 6 hadi ya 7 na aya ya 10 hadi ya 13a. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 14. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 41. Karibuni tusikilize Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 41. Hata Yesu alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mtu nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema, ndiye. Wengine wakasema, la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nao ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui.
Wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima. Akajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule? Sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikika ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingaliweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini Mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye amesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, karibuni tusikilize tafakari yetu. Somo la kwanza linatuonesha Mungu akimchagua Daudi awe mfalme, si kwa sababu ya muonekano wake, bali kwa sababu ya moyo wake. Ujumbe huu unagusa maisha yetu ya kila siku, kwani mara nyingi tunahukumu kwa kutazama sura, mafanikio au hadhi. Mungu anatukumbusha kuwa thamani ya kweli iko moyoni. Hivyo, kipindi hiki cha Kwaresma ni wakati wa kuruhusu Mungu aangalie ndani yetu, atakase nia zetu na kutuunda upya ili tuwe watu wanaompendeza. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatukumbusha kwamba zamani tulikuwa gizani, lakini sasa tumekuwa nuru katika Bwana. Huu ni wito wa kuishi maisha yanayoakisi nuru ya Kristo, maisha ya wema, ukweli, huruma na haki. Nuru ya Kristo ndani yetu inapaswa kuonekana katika matendo yetu, maneno yetu na namna tunavyowahudumia wengine. Katika Injili tunasikia hadithi ya kipofu anayekutana na Yesu na kuponywa.
Hadithi ya kipofu tangu kuzaliwa ni tukio la zamani, si tukio la zamani tu, bali ni picha ya maisha ya kila mtu. Mwanadamu kwa asili anaweza kuwa na aina fulani ya upofu, kama vile kutokumjua Mungu vizuri, kushindwa kuona makosa yake au kukosa mwelekeo wa maisha. Lakini Kristo hutufikia katikati ya hali hiyo na kutupa mwanga wa kweli. Mateso ya kipofu hayakuwa adhabu ya dhambi, bali nafasi ya kazi za Mungu kudhihirika. Mara nyingi tunapokutana na shida, ugonjwa, umaskini, kukataliwa au changamoto za familia, tunaweza kujiuliza, kwa nini mimi? Injili inatufundisha kwamba si kila mateso ni adhabu. Wakati mwingine ni nafasi ya Mungu kujidhihirisha kwa njia ya tumaini, uvumilivu au muujiza wa ndani. Hivyo tunaalikwa kuishi kwa imani hata katikati ya changamoto. Safari ya yule aliyepata kuona pia inaunganishwa moja kwa moja na maisha yetu ya kila siku. Alianza kwa kumjua Yesu kidogo, kisha polepole akakua katika imani hadi kumkiri wazi. Hivyo imani ya Mkristo si kamilifu mara moja, mara zote ni safari ya hatua kwa hatua, kupitia sala, kusikiliza neno la Mungu na uzoefu wa maisha, tunazidi kuona zaidi. Hivyo tusikate tamaa. Tunapohisi imani yetu ni ndogo, Mungu hutuongoza hatua kwa hatua. Tunafundishwa pia kuwa yule aliyekuwa maskini na mwombaji ndiye aliyesimama imara katika ukweli, wakati wenye mamlaka wanabaki gizani kwa sababu ya kiburi. Hii inaonyesha kuwa kumjua Mungu hakutegemei elimu, hadhi au cheo, bali moyo ulio wazi. Hata katika hali ya kawaida kabisa, mtu anaweza kuwa shahidi wa Kristo kwa uaminifu na ukweli wa maisha yake. Wakati mwingine kumfuata Kristo kunaweza kuleta kukataliwa, kejeli au upweke. Lakini Injili inatuonyesha jambo la faraja. Yesu anamtafuta yule aliyefukuzwa na kumpa nafasi ya kumkiri kwa kina zaidi. Hivyo tunapopitia changamoto kwa sababu ya imani yetu, Kristo yuko karibu zaidi kuliko tunavyodhani. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tafakari hii imeleta kwenu na mimi Fr. Jackson Kabada Simon wa Jimbo Katoliki Kigoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.